Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu katika channel hii ambayo imejikita kwenye makala mbalimbali zinazohusu mambo haswa yale ya Kiafrika, na kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia shughuli ambayo inafanywa hapa shambani hapa niliko sasa hivi, ambayo ni kilimo. Na kilimo hichi tunategemea mvua kwa wakati fulani, lakini kuna wakati mvua zinakata, kwa hiyo tunakuwa tunategemea maji ya mfereji, na mfereji wenyewe ndio kama unavyoona huu hapa, umetoka juu kule, alafu nikachukua tawi, maana tunapeana muda. Kwa sasa hivi ni muda wangu mimi kufanya shughuli hapa. Unaweza kuona shusha maji namna hiyo, na maji haya chanzo chake kuna chemchemi yanatokea chini, kuna sehemu mbele huko kidogo, ni kama kilomita 3 hivi kutoka hapa nilipo. Ambapo ndio maji haya yanaanzia, kuna chemchemi ziko huko. Kwa hiyo ikifika wakati huu ambao ni wa kiangazi, tunakuwa tunamwagilia. Na kwa hapa shambani kwangu kwa mfano, nimelima mahindi tayari tumeshavuna, na utaona mengine nimeanika humu. Mengine haya humu. Haya humu tutaya, leo ni siku ya Jumapili, Jumanne nimeplani itakuwa amekauka kauka kidogo, kwa hiyo tutayapiga kutaweka kwenye mifuko, alafu tutapiga piga kwa ajili ya kupata punje zile na kuyaacha magunzi hayo. Lakini tukirudi kwenye maji haya sasa ya mfereji, lengo lake kwa hapa shambani kwangu ni kumwagilia miche hii ya maparachichi. Unaweza kaona kuna mche huko hapo. Maji haya kazi yake ni kumwagilia, na huwa natoa kama tunasema ni tunaita tributaries ama distributaries, tumesahau kwamba inategemea kama parachichi ambazo zina au ziko kwenye usawa wa kamfereji haka kadogo, zikishapata maji ya kutosha, basi nahamisha napeleka kwenye kisehemu kingine. Kwa mfano manake unaweza kaona hapa hivi. Hili jembe kwa bahati mbaya, mtazamaji wa Mapi African Channel, jembe hili nilikuwa nalitumia kupiga piga mifereji mikubwa kule, bahati mbaya likavunjika kwa sababu lilikuwa limeloana hapa mpaka kama pameoza, kwa hiyo limevunjika. So leo nimepata kazi kweli kweli ya kuchimba hivi kwa mkono huko kote humu. Sasa hapa kwa mfano parachichi za upande ule, upande huu wa huku, nikitaka kuzimwagilia, kwa sababu nilimwagilia jana, leo sina haja ya kupeleka tena maji huko, kwa ndo maana nimeziba hapa ili maji haya yaende huku ambako usawa huu mpaka chini mwisho kule kuna parachichi kadhaa ambazo zitakuwa zinamwagiliwa na maji haya. Twende ukapate kuziona parachichi hizo chapchap, mtazamaji wa Mapi African Channel. Hakikisha tu una subscribe na like, unatuandikia comment yako hapo. Mambo haya ya kilimo, parachichi hiyo. Iringa hii ni Iringa. Unajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Iringa. Unaweza kuona parachichi hizo, nyingine hiyo hapo ambayo afya yake sio nzuri sana. Kwa maji yanazunguka namna hiyo, yanakwenda yanapita kwenye parachichi nyingine hiyo hapo. Alafu kuna kamfereji haka kadogo nakaona haka. Haka manake nakaleta kwenye parachichi mwingine huu hapa. Parachichi mwingine huu hapa na wenyewe uweze kupata maji. Mparachichi pia hautaki maji yatuame. Hautakiwi maji yatuame kwenye nche palipotesha, kwa ndo maana unaona nazungusha tu kwa pembeni hivi, udongo huu utaloana, halafu yanaendelea na safari. Kwa hapa nimeleta tu kidogo kwa sababu sihitaji yaendelee kwenda huko tena, kwa sababu yale kule ndio yanaenda kwenye parachichi mingine huko chini. Twende tuendelee kuangalia, mtazamaji wa Mapi African Channel, mambo yetu haya ya Kiafrika. Hii ni Kilolo, hii ni Iringa, hii ni Tanzania, hii ni Afrika ambayo inapendeza kweli kweli na imebarikiwa mambo kama haya. Kwa unaona maji hayo hapa nimeyaleta, manake aliingia hapa yakawa amevunja ameenda hivyo. Kuna mparachichi uko pale, nikaona umeshatosheka ule uko chini pale, ule ukawa umeshashiba maji. Unaweza kuona kwa pale. Yes, huo umetosheka maji. Kwa baada ya kutosheka maji nika uondoa, nikabadilisha sasa huu mfereji, nikaelekeza huku, kaelekeza huku.
Unaweza kuona kuna mparachichi mwingine mche huo hapo. Alafu hivi parachichi bwana, baada ya muda, sio kwamba ukiotesha ndo yote inakuwa fresh, hapana. Huu tumerudishia, hauna hata mwezi hapa huu. Huu hauna mwezi hapa. Aha. Lakini kuna mingine kule juu ina kama mwaka mmoja. Kwa hiyo tunaenda nayo tu mdogo mdogo. Kiukweli miparachichi inahitaji care ya hali ya juu sana. Mwingine huu hapa kama unavyoona. Kwa hiyo maji yanapita hivyo namna hiyo, pita pembeni humo. Mtazamaji wa Mapi African Channel. Kwa hiyo unaweza kuona kuna kamfereji kingine kikubwa tu. Kuna mengine yako upande wa kule, kwa hiyo yana mifereji yake. Ehe, mifereji yake imepita kule na tayari nishamwagilia masaa kadhaa yaliyopita, maana nimekuwa hapa kwa takriban masaa 4 sasa. Tokea mida ya saa 7:30 hivi mpaka saa hizi ni saa 12, 7:30, saa 8 nilikuwa hapa mpaka muda huu. Kwa hiyo kazi ilikuwa ni moja, ni hii ya kucheza na hii mifereji. Sasa ukiona kama hivi maji yameshaenda huko, alafu kule nimeshamwagilia upande huo wakati wa mchana nilipofika. Sasa huku inabidi haya maji ni ya limit yasiende kule, yaloanishe udongo huu wa upande huu. Na kwa leo shughuli yangu itaishia kwenye mche huu hapa. Ambao huu na wenyewe niliotesha hapa alafu ukafanyiwa grafting ukiwa hapa hapa shambani. Wakati ambapo na rekodi video hii ni mwezi wa sita, mwishoni kabisa wa mwezi wa sita. Na grafting ambayo imefanyika au upandikizwaji uliofanyika kwenye mche huu ulifanyika kwenye mwezi wa pili hivi. And then hapa pia kuna mche mwingine ambao ulikufa. Huu ulikuwa umeshabebeshwa nikauleta hapa, lakini ulikufa. Baada ya kufa uliendelea kuota huku pembeni. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaendelea kutunza hivi, nitachagua kimoja ambacho kitakuwa kina nguvu, nitakiacha, alafu baada ya muda nitakuja kufanya tena grafting hapo. Mtazamaji wa Mapi African Channel, hakikisha tuna subscribe na like na tuandikia comment zako. Ngoja nikuoneshe kidogo na upande huu wa pili. Huku nilimwagilia jana, unaweza kuona bado udongo huu una unyevunyevu, kuna vifereji. Vifereji unaweza kuviona huku viko vya kutosha. Miparachichi ipo pia. Nitakuwa nakuletea makala hizi kila baada ya muda, hatua kwa hatua, tuone kutakuwaje huko mbeleni baada ya miaka kadhaa. Mwingine huu hapa ambao tuliufanyia grafting ama budding ukiwa hapa hapa shambani, na wenyewe tulifanya mwezi wa kwanza kwa sababu ulikuwa umeshakuwa mkubwa mkubwa, ndio unaona naenda vizuri. Kuna rangi unaiona nyeupe nyeupe, hiyo ni dawa tumepiga ya kutu ile tunasema. Alafu unaweza kuona miparachichi ipo ya kutosha, vifereji viko vingine hivi huku. Kwa hiyo hizi ndio shughuli zetu hapa kijijini. Unaweza kuona mwingine huu hapa mzuri tu unaendelea na kufuatana mstari huu, iko miparachichi pia inaendelea upande ule mpaka chini mwisho kabisa kule. Alright, mtazamaji wa Mapi African Channel, bila shaka umefurahia tour hii ambayo nimekupa ya hapa shambani ambapo naotesha mazao ya aina mbalimbali, na kwa wakati huu tumetoka kuvuna mahindi haya, na licha ya haya mahindi kuna miche ya miparachichi ambayo imo humu katikati ambayo umeiona. Sio miparachichi peke yake, kuna miche mingine pia, kuna mipera, kuna pears pia. Nikakuonyeshe pears kwanza kabla hatujaondoka. Kuonyeshe mche mmoja wa pears. Kuna mmoja huko hapo juu, mwingine huko chini hapa somewhere. Kuna matunda damu pia yale. I think ule mmoja wa pears yuko wapi? Pears, huu hapa. Huu hapa mche wa pears. Huu hapa, huu ni pears. Na mwingine huko kule chini kuna mapera pia, kuna yapo matunda ya aina nyingi sana hapa shambani. Lakini mtazamaji wa Mapi African Channel, kwa nukta hiyo niseme tuendelee kuenzi Uafrika wetu, tuenzi shughuli zetu hizi za Kiafrika ambazo tunazifanya kulingana na maeneo ambayo tupo. Kwa eneo hili la Kilolo ni eneo zuri sana kwa ajili ya kilimo, especially sehemu ambazo kuna baraka ya maji kama haya ambayo umeona hapa. Kwa hiyo tunategemea mvua wakati fulani, Huu ni mwisho wa msimu ule wa mvua, kwa ndio maana tunavuna saizi hapa. Kabla ya kuotesha, naweza nikaamua kuotesha mboga nikafanya vitu vingine vingi tu. Kwa hiyo tuendelee kufanya shughuli zetu hizi za Kiafrika ili tuendelee kukuza uchumi wetu wa Kiafrika na tuendelee kupata lishe kwa ajili ya familia zetu, ndugu, jamaa na marafiki. Ni Mapinduzi Mtembezi, msimulizi wako wa makala katika channel hii ya Mapi African Channel, na kuaga nikiendelea kumalizia hapa kidogo kidogo tu, parachichi kidogo tulitobaki kama moja pale, ndio na maji yame. Ngoja nikuage nikiwa pale kabisa, mtazamaji wa Mapi African Channel, sababu haya mambo bwana, haya unaona hapa maji yamekatika kwenda. Kwa hiyo nitakachokifanya sasa, ngoja nikuoneshe ninavyotengeneza hapa, kwa sababu slope hii slope ni ndogo, sio kali sana, inaelekea huku, kwa nafanya hivi ili nipate baadhi ya maji ambayo yataelekea kwenye parachichi ule pale. Alafu baada ya hapo, kwa kweli kwa siku ya leo nitakuwa nimeshaitendea haki, tenda haki hapa shambani. Parachichi hii nitakuwa nimeitendea haki. Kwa hiyo unaona sasa maji yanakuja hapo, nataka yazunguke vya kutosha ili yaloanishe udongo huu. Yes, this is Africa. Mapi African Channel. Subscribe, like, tuandikie comment yako hapo na tuendelee kuwa pamoja katika channel hii ambayo inajihusisha na mambo haya ya Kiafrika. Ni Mapinduzi Mtembezi kwa mara nyingine. Bye bye.